Poa, vipi hapo?
Poa hapo.
Kama kawa.
Kama kawa man.
Mimi vipi mwanangu?
Ushindi.
Naona harakati moto moto.
Eh, moto moto, tunajenga taifa.
Au sio? Bana, karibu sana katika kipindi cha Lifestyle. Hii ni Amplify ya IDYMAX TV kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Posta Posta huko kanda wa bahari. Bana, katika pita pita zangu za mtaani kakutana na wanangu, wale wanangu wa site wa kupambana. Katika kipindi cha Lifestyle kuna kitu kinaita maisha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bana, katika harakati zako za kupambana za hapa na pale, hizi kazi kwanza wewe unazionaje?
Ah, kazi naona ni nzuri, manake familia zinaenda zinakula kwa sababu ya hizi kazi.
Ah, okay. So wewe kutoka asubuhi mpaka jioni kwa hizi kazi zako unazofanya unaweza kutumia kama shilingi ngapi hivi?
Ah, siwezi kutumia hela wakati nahudumia mimi, nahudumiwa kwenye kampuni yetu.
Ah, yani kumbe yani asubuhi mnapewa chai, mchana msosi. Aha, okay. So kwa mfano hela unayoipata unaipata kwa siku au ndani ya wiki au mwisho wa mwezi?
Kwa siku.
Ah, kwa siku. Kwa mfano hiyo hela kwa siku unaweza kuigawanya vipi kwenye matumizi yako ya kila siku?
Aha, hapo matumizi naigawanya kwenye familia.
Sasa familia kivipi? Kwa sababu kwenye familia kuna mambo mengi. Wewe mwenyewe najua hapo hivi kuna mambo yako unafanya au yote unaipeleka nyumbani?
Ah, unabidi upeleke yote nyumbani kwa sababu si wageni huku Dar es Salaam.
Ah. Kwa hiyo nyumbani kule unafanya vitu vingine au vipi?
Vitu vingine kama ujenzi huko, wife anabidi aendelee, watoto waende shule, si unajua?
Ah, okay, kwa hiyo unawaambiaje kwa wale vijana ambao sasa wamekaa kaa tu mtaani hawataki kujishughulisha yani?
Ah, wanabidi wapambane tu, bila kupambana hatuwezi kufika mwisho Tanzania, si unajua?
Au sio?
Eh.
Neno moja kwa wasomi.
Ah, kwa wasomi wapambane na wenyewe.
Naona kuna baadhi ya wasomi kwa mfano akimaliza chuo, akimaliza wapi anaingia kitaa, lakini hizi kazi anazifanya. Unaongeleaje nao hao?
Ah, wanabidi nao wapambane kama sisi, mbona si wenyewe hatujasoma ila tunapambana kwenye hizi kazi.
Kwa sasa yani sasa ile elimu yake sasa unamshauri vipi na ile elimu yake aitumiaje na kati anafanya kazi pamoja na nyie?
Ah, itabidi apambane kwa sababu si hajaajiriwa, hajapata kazi. Itabidi apambane kama sisi tuwe kitu kimoja.
Kwa hiyo tayari imekuwa kama kitu kimoja, ni bora tu asingesoma.
Ni bora kasoma sikatoa ujinga.
Ah, wewe kwani mjinga?
Ah, sio mjinga. Haimaanishi hujasoma ndo mjinga. Hamna, mbona tumetofautiana, mtu ambaye hajasoma na ambaye amesoma, mbona tuko life moja tu.
Ai bwana, mimi nakubali sana, shukrani sana. Ah, okay, tuendelee kupambana tu mwanangu, si unajua hizi ndo haso za kitaa na nini, ipo siku tutatoboa tu. Kwa hiyo kwa harakati zako za kila siku unatamani kupata kuwa na hela kama yani nani hapa tajiri wa kibongo?
Ah, sijawahi fikiria kuwa kama nani, nafikiria kuwa kama mimi, tajiri kama mimi.
Wewe kama wewe.
Ndio.
Ah, nakubali. Nakubali.